Namwambia nimeona.
Angalia yule golikipa wa EF. Ni golikipa Fikirini Bakari anaitwa Fikirini nani yule? Golikipa wa EF ni mzuri. Ukimwangalia golikipa yule wa Yanga Msheli ni mzuri. Ukimwangalia huyu dogo wa Simba ni mzuri. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuna hazina ya magolikipa na tutakuja kufanya vizuri sana. Kwa hiyo katika upande wao mimi nakubali Simba katika golikipa.
Sema nini?
Ana la kuongea
Nimemsikia kataja Kibu.
Hata ice cream. Nitakuchukulia ice cream, ngoja niongee.
Naam, mama, turudi kwako bwana. Simba Lunyasi, alama tatu muhimu dhidi ya Young Africans. Kwanza niambie, pengine leo mpaka naliona jino la 32 baada ya maneno makadha kadha hivi kutoka kwa mume. Kitu gani haswa leo hii wakati ulipokuwa lile goli la kwanza likifungwa dhidi ya Inonga Baka dakika ya pili na lile bao la dakika ya 38, nikilizungumzia lile bao lililofungwa na mshambuliaji matata Kibu Dennis, Kibu Day, Kibu Prosper wakati akimzea Zabeza, lakini leo hii tunashangaa mkwaju mmoja umeingia kambani. Niambie.
Kwanza nataka kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia na kupata point 3 leo. Yani ilikuwa inaonekana leo wafanye wafanyavyo, si leo tulikuwa tunawafunga. Tumechoka kila siku kututambia sisi, oh, tunawafunga. Hata ule jamaa yao nimeiona klipu yake imetembea juzi, amu nifungi ngo, mimi sifungwi sijui na nini na nini. Huyo sitaki kumsema, mwenyewe anajijua. Mimi nataka kuambia hivi, mpira ndio ulivyo. Kila siku utacheka, ipo siku utakuja kulia na utakuja kukasirika. Sisi wenyewe tulikuwa tunaumia sana kufungwa na Yanga mfululizo. Kwa hiyo leo tulikuwa yani leo damu na jasho, wachezaji wamejituma. Ulikuwa unamuona Chama jinsi alivyokuwa anakaba. Alafu tu niwaambie kwamba leo Yanga walikuwa wakabi, Simba walikuwa wanawakaba watu wawili wawili, watatu watatu, na ndio maana tukapata nafasi. Mwangalie Kibu. Kibu kachukua ule mpira kaenda nao, yuko mwenyewe tu mpaka anafunga. Umeona? Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba mpira ndio ulivyo na Simba ndio tumeshauasha. Nusu fainali ile pale klabu bingwa, wakubwa ndo hao wanateleza.
Unasikia huko?
Nimesikia.
Nusu fainali ndio hiyo klabu bingwa.
Nimesikia mama leo wakati wake ajitambe. Ila sisi kwamba kwa upande wetu sisi Yanga hatutobakisha kombe lolote. Kila kombe tutabeba.
Bwana, bado matumaini ya ubingwa yapo?
Ya, pointi 5 mtu kwa Manchester City achukua kwa pointi 1, kwa sisi 5. Tunachukua kombe sisi, ili tunachukua linalokuja tunachukua lolote tunachukua. Kabisa tunachukua makombe yote.
Nimemfunga leo ligi kuu. Tunaenda kucheza nini shirikisho na Azam tunaenda kumtoa. Tunakutana nao tena Tanga. Tunaenda kumpigia tena. Yani ndo tumeshaanza, au sio walifululiza. Na sasa hivi na sisi tunataka tuwafululize. Yani ni moto kwenda moto. Hatutaki kuuzima. Na anamwambiaje? Ally Kamwe umeloa. Ally Kamwe umeloa.
Basi.
Ally Kamwe Anataka mume Ally Kamwe?
ameloa.
Ally Kamwe hajaloa.
Raha sana jamani.
Tumeloa Yanga wote.
Tumeloa Yanga Bwana, tuache unafiki, mimi nataka tuzungumze mpira.
Yanga wote tumeloa. Ndio.
Amezungumzwa sana Kibu Dennis, Kibu Prosper. Lakini leo hii tunamuona ndani ya kocha Robertinho kwa performance nzuri ambayo ameionyesha. Unazungumziaje?
Kibu Dennis.
Acha ushabiki.
Kibu Dennis mimi sikuwahi kumpinga. Yaani japo kipindi kile unasema anafanya vibaya, muulize huyo ushahidi yake. Mimi Kibu Boko sijawahi kuwapinga. Kwa sababu kama mtu alikuwa anasema Boko mbaya, haya, mbadala wa Boko yupi tangu miaka hiyo? Hakuna. Kibu mbaya hakuna. Yaani ni upepo tu unapita mbaya. Umemwona ule pale Haji Manara?
Pamoja yule anayesemaga Simba, lakini ukiwazungumza wakina Boko kina nani wote anawateteaga, anasema hao ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi tunavyosema kwamba Kibu mimi sijamuona ubaya wake. Kibu ana nguvu, anacheza kwa pressure. Kipindi kile akitolewa Chama watu wanakasirika. Ni kweli kocha anaona kwamba Chama anacheza mpira slow, Kibu anacheza mpira wa kasi. Kwa hiyo mpira wa Kibu ni mpira mzuri na ni mpira wa kasi. Ila tu bahati mbaya zinakuwepo zile za kuwepo labda kupiga juu, mashuti yake hayalengi goli, hilo ndo kosa lake. Lakini kama leo unaona Mikaa amejaribu amepiga mbili japo ile kule ilikuwa offside. Ina maana kama refa angemeza filimbi anarudi tena kati. Ina maana kwamba Kibu Dennis leo katika alama 10 kacheza 8. Kajitahidi.
Na wale ambao wanataka kumfananisha Jean Baleke na Fiston Kalala Mayele.
Mayele kafanya vitu vingi vizuri sana. Tusifananishe Mayele na Baleke. Mayele kafanya vingi sana. Basi tungemfananisha Mayele na Mpole mpaka sasa tungesema Mpole yuko juu zaidi. Mayele yuko katika nafasi yake. Baleke sio leo kacheza kwenye dabi hajafunga hata goli, ambapo ya magoli angefunga Baleke leo. Hili goli bora tumefungwa na Kibu, angefungwa Baleke leo. Leo tungeondoka hapa tunalia.
Na ndo
Lakini Mungu si Asumani, Mungu si Abdalla, kashinda Kibu Dennis. Angefunga Baleke leo si tungetekea wapi? Lakini mchezaji wao Pendo hajafunga. Kafunga Kibu Dennis ule pale. Hizi nyimbo hazitoimbwa sana. Utasikia Simba tumeshinda lakini Kibu hawamtaji. Umeona? Haya. Kwa hiyo sisi tunasemaje kwamba Baleke ni mchezaji mzuri katika nafasi yake. Mayele kashatuonesha vitu vizuri sana.
Mama wanataka kumjibu eh?
Nataka kumjibu. Hawa wamemloga Baleke, kawafunga Inonga na Kibu. Na mimi nawaambia kila siku, Yanga mfungaji wao mmoja ni Mayele. Simba na wafungaji wengi, kuna Chama, kuna Kapombe, kuna Shabalala, mona wakina Sako, mona. Yaani sisi hatutegemei ni mchezaji mmoja, tutegemei Baleke. Mona. Na ndio maana magoli yamefungwa na beki, kafungwa na nani? Na Kibu striker. Kwa hiyo wao ndio maana wamekosa chance, Mayele wamemkaba, hajapata matokeo yoyote, hajafunga goli hata moja. Huyo Diarra ndo clean sheet leo hana, kapigwa lile goli la kwanza sio limeingia la kichwa, la pili sio tobo. Kwa hiyo atajua mwenyewe clean sheet yake imepotea. Hapa tu mimi nampa big hapo kipa wetu, amenifurahisha sana mtoto huyu. Yaani nakuomba Manula, mtoto kaa naye vizuri, usije ukambemenda. Yaani kaa naye mtoto vizuri, umpike apikike. Robertinho nakupa big up. Yaani umetufurahisha.
Bwana, tumalize na hili hapa. Pengine hizi ni salamu sasa kuelekea katika michuano ya klabu bingwa.
Utojio.
Tuingie wapi? Haya tosha. Kwa Alberto. Tengeneze mazingira kama tunapata kitu.